Hello, good evening and how are you? Ni muko wazima? Nami niko mzima, nashukuru Mungu. Ila siko mzima nikikumbuka mtoto wetu bado angali hajapatikana. Na leo hivi nimekuja niwaambie ukweli wa Senior David na ukweli wa Anita Dave. Na hii ni mambo kabisa ambaye kweli watu wengi tunaweza tukaona kama tu ni mambo tu ya kawaida. Na naweza kawaambia mahali kama Europe na mahali kama kina Dubai, I think so, na hata USA, bibi na bwana wakiachana, kuna vile huwa wako pamoja kushirikiana kwa watoto wao ama kushirikiana ili waweze yani yule mtoto aweze kugrow bila yeye hata kujua mama na baba hawakuwagi pamoja. Hata mara nyingi utaona yule mama na yule baba wanaenda holiday pamoja kwa sababu ya mtoto wao. Kwa sababu unajua wakati mama na baba wanapoachana kuna ile metal inaitwa metal what? Mental disturbance ya mtoto. Wewe hauwezi ukajua, lakini mtoto kuna kiwango atafika akuje apate ile shida kwa sababu labda alikuwa anaona vile mna quarrel, atakuwa akiona vile labda mnajibishana, hamuna upendo mpaka kwa nyumba. Na mnakumbuka vizuri sana Senior David wakati alikuwa amekasirika sana pale kwa mchungaji Pastor Joshua, akiwa pale hivyo, kuna mambo mengi sana aliweza kutuelezea. Na kiini na lengo lake kuyatoa maneno haya kwa sababu aliyekuwa mke wake huyu Anita alikuwa amenini, yani walikuwa wameachana, lakini sisi wapesi watazamaji hakuna mahali tulipojua wameachana. Lakini mke wake akaja akatoa video ya kwanza, na video ya kwanza alipoitoa na akayasema maneno ambaye aliyoyasema, sisi tukawa tumejua wameachana. Mimi mwenyewe personally nilipoona hiyo video Anita alipotoa, mimi mwenyewe sijaimpigia simu tangu nilipomjua Senior Dave, sijaimpigia huyu mwanamke. Lakini nikasema kwa sababu mimi ni mama analyzer, wacha nimpigie simu niweze kujua hizi ni prank, kwa sababu prank huwa wanasifanya prank sana sana sana, na wakati mwingi hata mambo ikiwa serious, ukiwa umezoea watu wakifanya prank, hautawahi jua kama bado ni prank. Na mimi mwenyewe nikachukua simu kampigia huyu mwanamke, na nilipompigia kwa kweli alichukua simu yangu na nikamwelezea mimi ni nani. Na nilipomwelezea mimi ni nani, niliweza kumuuliza, hizi mambo umeweka kwa mtandao ni maneno ya ukweli ama ni zile prank zenyu? Nikiwa tu na kicheko. Na akaniambia ni ukweli, tumeachana. Nikamwambia si prank. Nikamwambia, akaniambia ndiyo, sio prank, ni ukweli. Ila mimi bado sikuamini. Tulipoongea na akaniambia unaweza analyze hiyo video nimetuma, alafu nitaweka audio kesho ya mume wangu wakiongea na Wambui na ako na mimba yake. So mimi nikamwambia, wakati aliniambia hivyo nilimwambia fanya hivi, unajua sana sana mambo ya nyumbani sio vizuri sana kuyatoa, kwa sababu inaweza hata ikanini, yani nyinyi ni watu ambaye mnayejulikana sana na si vizuri kutoa yale maneno, inaweza ikawaletea maneno ingine ambayo si mazuri. And then sasa mimi nikawa nimenini, yani hata mimi nilikuwa nimechanganyikiwa.
Mwenyewe hata aliponiambia Malaika analyze hiyo video nimeweka hapo hivyo. Hiyo ambayo alikuwa amesema kwamba wameachana. Ila what I did me myself, nakumbuka vizuri sana. Na nilikuja na nikasema breaking, it is a breaking news, I think that is what I did. Na nikasema siamini lakini wameachana. Hata si kusema kama nimempigia. Alafu the next day ye mwenyewe akatuma ile video ya nini? Video, audio ye mwenyewe anaongea na Wambui kama alivyosema. Na akasema Wambui ana mimba. Na kwa kweli tulisikia sisi conversation, si hiyo audio ako nayo pale hivyo. We don't know. We have no idea. Wambui ndio huyo saizi tunamuona. Wambui hana mimba na Wambui hajawahi pata mtoto. Nilichunguza hiyo vitu mimi mwenyewe. Wambui hajawahi pata mtoto hata siku moja. Na Wambui hana mimba, si nyinyi mnamuona kila siku kwanza kwa screen yenu. So Anita alitoka kwa nyumba yake kwa sababu ya Wambui akiyasema yale. Na alipotoa video ya kwanza na ya pili, hapo ndio Senior David na yeye akawa amehuzunika sana moyoni. Na wakaenda kwa Apostle Joshua. Na walipofika pale, Senior David alikuwa na kilio. Na ukiona mwanaume akilia, amepitia mengi. Ila hakutaka kusema kwa nini. Hakutaka kusema, yani hakutaka kutuambia sisi wapesi ama fani wake kwamba wameachana na mkewe, kwa sababu yeye hakutaka kutoa maneno ya nyumba nje. Lakini mwanamke wake aliyatoa yale mwenyewe. Na sisi wenyewe mnakumbuka sana tukisikiza pale hivyo kwa kunaitwaje pale hivyo kwa nani, kwa Post Joshua. Senior David kwa sababu aliyasema maneno kwa hasira na akasema yaliyoko moyoni mwake na ikamtoka kwa sababu ilikuwa imemuumiza. Na yale aliyotuambia, yale ambaye aliyetuambia yeye mwenyewe alituambia hakuna mtu ana idea yale amekuwa akipitia mwenyewe kama boy child. Juu wakati mwingi kuna watu wanasema a woman to woman, so that I should stand with the Anita and not boy child, kwa sababu boy child hana haki. Mbona nisimame na mtu, nisimame na dhambi, niwache kusimama na ukweli? Ni muhimu sana hata wakati tunasema woman to woman. Are you standing with the woman who has the truth? Or you are standing with a woman because it's a woman to woman? You need to figure everything out. And now Senior David aliyasema mengi nyinyi wenyewe mlioyasikia. Hata mimi nikayasikia hapo hapo. Na akasema amekuwa akitisiwa sana na Anita. Hata kwa nyumba, hata kisu aliinuliwa mtoto akiwa hapo kama mtoto anatazama. Alisema mwenyewe. Na maneno mengine Senior David mwenyewe akasema. Aliyasema na akasema, if anything happened to me, she is responsible. And now investigation imefanyika. Hakuna mtu ameenda kumfanyia investigation. Isitoshe, True K alikuja kwa Senior David pale kwa nini, kwa live streaming, na akauliza Elivo na anaitwa nani, Wambui. Aliwauliza, mumepigia Anita the ex-wife Ama aliyekuwa mke wake walisema hapana. This young man Elvis amekuwa pale hivyo Wambui na Anita akikuwa pale. She know everything they've been going through in that the hand of that woman. Saa zingine msiwe watu wa kusimama na uongo, simameni na ukweli. Na saa zingine msikuwe watu wa kutetea dhambi, mkasahau dhambi ni mbaya. Afadhali kusimama na ukweli, ukadharauliwa kwa sababu ya ukweli. Elivo alisema hawajampigia, lakini hapo hapo hivyo kuna watu wapesi watazamaji wa kutoka nchi za nje na hata kwetu Afrika walichukua simu na wakampigia Anita. Niko na watu wanne ambao wamenitumia ujumbe. Walipopiga simu wakampigia Anita. Anita akawaambia msinisumbue mimi, mnanisumbua na Senior David hajapotea, mnachangishwa pesa bure. Tena akaongezea na akawaambia tuna chat na yeye kila siku. Now my question is, tunatafuta Senior David, DCI wanalala nje usiku mchana, wanachoka. Wambui kwa wanaume wote, yeye ndio tu msichana, na tena ni msichana mdogo, anang'ang'ana na wao huko na huko usiku na mchana. Na hapa ila kuna mwanamke mwingine huyo aliyekuwa mwanamke wake anasema kwamba yeye anachati na Senior David every day na Senior David hajapotea. Kwani hakujakuwa na mtu anaweza enda pale awaambie tunataka Senior David, tunataka utupe kama huyo ndio mnachati na yeye na namba yenye mnachati na yeye, we want to see him. That's all we want to know. Cause anachati na yeye na simu gani? Sisi wapesi watazamaji tukipiga simu, kila simu tukipiga tunapiga na simu ya Senior David, na mimi hiyo ndio simu ninaijua. Hata wakati Senior David tulikuwa tunachati na yeye, hiyo ndio simu ambayo iko kwa studio. Sasa kama Anita anachati na David every day, anachati na yeye akiwa wapi? Watu wanne tu pekee ndio najua wamempigia simu, na wengine ambao sijui, manake hao wanne wako na namba yangu ya WhatsApp na wameniambia, Mama Analyzer, hapa kuna kisungumukuti. Sasa Truke alipokuja akasema mbona hatujapigia nani kina Elivo hajapigia Anita. Wengine walichukua initiative na wakapiga simu wenyewe, lakini wametukanwa tukatuka. Wengine wameambiwa nyinyi wajinga, msinisumbue tena, Senior David hajapotea. Sasa mitume wenyewe wanalala nje, wako kwa msituni. Hata sasa tunaongea wengine wako kwa msituni, kina Dangulo wako kwa msituni wakimtafuta Senior David. Now huyu mwanamke basi na akatoa Senior David. Kuna mtume mmoja na akasema Truke wakisikana na Anita watapata Senior David kwa uharaka. Hiyo ni kumaanisha aje? Anita atawaambia mahali Senior David yako. Now hapa hii kisungumukuti ama hichi kitendawili ni nani atakaye kiteua?
Manake hakiteguriki, kimetegwa na kikategeka. Anita mwenyewe aliambiwa ana mapepo na mtume, na sasa kama ni mapepo anaongea na yeye, anadhani ni Senior David. Basi sisi tunataka atupe Senior David. Senior David yeye mwenyewe alisema vizuri sana, that is over one month ago. If anything happen, wakati alikuwa na machungu sana pale kwa Apostle Joshua, if anything happen to me, Anita she will be responsible, kwa sababu ya yale pia alikuwa akimtishia kwa simu. Na mtu asijifanye, kuna watu wengine walikuwa karibu sana na Senior David, na yale ninasema si ati ni mageni. Senior David alikuwa ametisiwa sana, na niliwaambia kuna maneno mengi. Hata ni Senior David mwenyewe alinikanya na akaniambia hapana, hiyo uachana nayo, hiyo uachana nayo, kwa sababu let me say he was a very close friend to me. Tunaweza tukaongea na mambo mengine akiniambia nisiyatoe kwa mtandao, huwa siyatoi. Hiyo ni siri yangu na yeye. Mkiona huyu mwanamke sijamweka sana katikati ya waliookoka, leave me alone. I know what I know. Senior David ni mtoto, hajawahi kosea mtu. Ile kukosea tu ni ile kusanitize, na watu wanapatikana na dhambi. Sasa hilo ndio kosa lake, lakini kwa Mungu anamweka kipaumbele, manake yale ambaye amekuwa akifanya ni ya kuokoa watoto innocent, kuokoa wazee innocent, kuokoa wanawake innocent in the marriage. Now hapa hivi kumekuja mambo mengi, watu wanaweza wakakaa focus na huyu msichana ambaye alipatikana kwa Baba Kafue, lakini ipatikane sasa ni mambo mengine, na ya kweli kweli ya mambo mengine ndio imeanza kutokea. Katoto kalikuwa kanaonekana katoto ka miaka midogo sana 18, ana watoto wawili na mwenyewe hajui watoto wako wapi. Sasa kuna kesi ya Senior David na sasa kesi ya huyu msichana naye ndio hiyo. Yani kesi ya Senior David inafuatiliwa, lakini kunatokea kesi zingine pande nyingine. You see what I mean? Na hata hivyo hivyo ndio Senior David alikuwa. Hii anaenda kushughulia hii kesi, akienda kusanitize wengine, kesi zingine zinatokelezea. Na ndio mliona hata kwake wakati watu walienda kufanya investigation kwa nyumba yake. Mtoto wa watu hata alikuwa amekula kaugali hapo, kutumboga alikuwa ameacha. I saw that, I cried. Na naweza waambia niliona leo, sijaona jana. Manake jana sikukuwa hata na muda kidogo wa kuona. Niliona mboga alikuwa amepiga mtoto wa watu. Nikaona ugali alikuwa amepiga mtoto wa watu. Hajaosha mavyombo, kaugali yake alikuwa hajamaliza hapo. Kitanda yake amehama huko. Hajapata muda hata wa kufunguanisha kitanda yake ya kulala. Na hii yote ni kwa sababu anashughulikia watu huko nje. Na hii yote ni kwa sababu watu wanaumia huko nje. Yaani hata anakula ugali yake akiwa kazi imemgoja hivi aende akashughulikia kesi ya watu. It's very sad.
And then someone anatuambia anachati na Anita na anachati na David, Senior David every day while others are sleeping in the forest wakimtafuta Senior David, na wewe unatuambia unaongea na yeye. Tutolee Senior David. Hakuna mtu ana haja na wewe ya kukufanyia jambo lolote Anita. Kama mnachati na yeye every day, tafadhali tafadhali unini? Tafadhali kama mnaongea na yeye kila siku, Mnini hapo hivyo ndio nini? Kama mnaongea na yeye hapo hivyo kila siku, tunataka utupatie huyo nani. So mi naweza waambia hapa hivi kuna kisungumukuti, kuna masiri mengi fiche, mambo mengi fiche, na hajui itatatuliwa aje. Tumelia, tunataka kumuona Senior Dave mpaka macho haing'ari, inakaa tu ikiwa nyekundu nyekundu kwa sababu ya kilio. Kuna wengine pia wengine wanalia huko kwa street wakimgoja Senior David. Na wewe uko hapo unatuambia mna chat na yeye every day. Mtoe. Mtoe. Juu kama mna chat na yeye kila siku jamani, na wengine wanalala msituni, si basi umtoe. Nani atatutatulia hichi kitendawili? Juu hiki kitendawili ni kizito mno, ni kizito sana. Na Mungu aweze kutenda na Mungu aweze kuonekana. Sitaongea sana, nitasema Mungu mahali Senior David yako amfunikie na damu yake na amlinde huyo mtoto wetu, amlinde huyo mtoto wa watu, amlinde, amlinde mtoto wa watu. Hata mamake tujajua kama bado amepata hii habari, manake alionekana ni kama hajui wakati alikuwa kwa simu na DCI Frederick. Huyu ni DCI Frederick, na yeye ameenda kule msituni, na yeye akajipata katika nini hali tena, amesalitiwa na wenzake. Yaani mbona huyu mtoto mkamchukia hivyo, mtoto wa Mungu Senior David? Wanaenda kusaidia Senior David nao, yani ofisa tena mnaenda tena kumwataki mwenye anataki nini, anaenda kusaidia Senior David. Yani yeyote ambaye anataka kusaidia Senior David mnataka kumwamaliza. Na mnakumbuka pia kuna wale pia walikuwa wamekuja. Yule mwanamke alisema ako na mimba. Yeye naye alikuja pale hivyo. Na kama pastor hakukuja pale, Pastor Elijah na Steve hakukuja, na pia DCI hakukuja. Hiyo shindano huyo mwanamke alikuwa anakuja naye, unataka kuniambia ilikuwa shindano ya kazi gani? Hiyo ilikuwa ikuje imudunge Wambui na imudunge KR4 wakufage pole pole. Your guess is good as mine. Kuna watu hawataki Wambui kabisa, na nyinyi mnawajua vizuri, mnawajua vizuri sana. Tumuombe Mungu sana Senior David akuja akiwa mzima. Tunaomba Mungu sana. It is not easy to say. Tumeona msituni vile kunakaa, tumeona kila kitu vile kunakaa, magunia, majembe, yani vitu hatari hatari tumeziona kule kwa msituni. Ile tunaomba Mungu atende kulingana na mapenzi yake, maanake Sisi hatuna uwezo na hakuna siku tutawahi kuwa na uwezo bila uwezo wa Mungu. Kitu yote mimi nasemaga afadhali kumweka Mungu mbele kuliko kuweka chochote mbele. Maanake Mungu tu ndio anauweza na ndiye ana nguvu kuliko nguvu zote. So sisi kama wapesi watazamaji, Senior David, tunaomba Mungu akulinde mahali ulioko na aweze kukuleta ukiwa salama salamini, kwa sababu safari umeenda ni safari, mtoto wetu tunakutamani. We miss you, Senior David. Please come back home. Come back home. Hiyo ni safari ya mbali sana. Come back home, Senior David. We miss you and we miss the work you've been doing. Kweni na jioni njema na Walombo Tof. Tunajua kwamba Mungu yuko. Yeye tu ndiye atatushindania hizi vita, hakuna wengine. God bless you.